Mpenzi mtazamaji, ni siku ya 6 mwezi Juni mwaka huu 2024. Popote pale ulipo, ni matumaini yangu kwamba umeshinda vyema kabisa. Karibu tujumuike kwenye jukwaa la KTN Alhamisi ya leo. Mtazamaji, tutaka kuzungumzia swala zima la afya yako. Kuna mengi ya kujifunza kuhusiana na afya yako siku yote ile, bila shaka mawili matatu, na leo hii tutaka kuzungumzia kuhusiana na lishe bora na hususan maswala ama maradhi yanayofungamana na tumbo. Kuna yale maradhi ambayo yanafungamana na tumbo. Maradhi ni mengi mtazamaji, wengine wakila wanasema wanapata kiungulia, wengine wanasema oh, nimeambiwa na daktari nisile hiki nisile kile. Kuna wale wengine pia wana hata vitambi, pengine daktari atakuwa anatueleza hapa wanaweza wakavidhibiti vipi, na wale ambao wanaenda kwenye mazoezi ya kila siku. Haya yote kwa mduara tutakuwa tunayagusia hapa kwenye jukwaa la KTN Afya Yako. Mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva, siko peke yangu, niko na Daktari Rose John. Hujambo daktari?
Asante sana, niko salama.
Naam.
Nashukuru kuwa hapa siku ya leo.
Bila shaka mtazamaji, huyu ni mtaalamu wa masuala ya lishe bora.
Asante.
Haya, leo sijui tuanze, umekula nini kwanza wewe?
Yes.
Kilikuwa na vile vyote vinavyohitajika. Pengine tueleze tu chakula chapaswa kuwa na nini ili chakula hiki tuseme kwamba ni lishe bora.
Mara nyingi ninapofundisha ninasema unaposikia kuna lishe bora, kwa hivyo kuna lishe ambayo haifai, kuna vyakula ambavyo havifai. So kama leo mimi nimetumia mboga kwa wingi.
Naam.
Kutoka jana nimekula mboga kwa wingi, hiyo ndio imenisaidia, ama hiyo ndio nimekuwa nikiadvocate watu waweze kukula.
Naam.
But binadamu mara nyingi ninapofundisha nasema binadamu ametengenezwa na kile ambacho anakula, kwa sababu mwili wa binadamu una nguvu wa kujikinga na magonjwa. Lakini mara nyingi tunajiuliza kwa nini magonjwa haya yanatulemea hivi. So unakuta kwamba katika mwili wa binadamu kuna kitu tunaita body defensive mechanism. Body defensive mechanism ni njia ya mwili ya kujizuia kuwa na magonjwa, na njia ya mwili ya kufanya uwe na maisha marefu, na njia ya mwili ya kufanya uwe katika afya bora. So hizo body defensive mechanism zinapolemewa, pale ndio magonjwa yanaanza kuingia, kwa sababu ya vyakula ambavyo tunakula kila siku.
Naam.
Huwa anasema serikali siku ya leo ikishindwa kupatia security force kile ambacho inahitaji, maadui wataingia na watatukuta mpaka manyumbani kwetu. Lakini serikali inapoweka security ya kutosha, utapata ya kwamba hatuna shida na tumetulia. Na katika security force kuna sehemu mbalimbali. Kuna sehemu mbalimbali, kuna askari wa maji, kuna askari wa hewa, kuna askari wa traffic wenye tunaona kila siku, kuna askari wa KDF wenye tunawaona.
Naam.
So katika security imebeba askari wa aina yake, lakini wako under one umbrella ya kwamba tunasema security.
Naam.
Kwa hivyo mwili pia the same thing. Mwili wa binadamu uko na kitu tunaita body defensive mechanism. Mwili jinsi ambavyo inapigana na adui anapoingia ndani na adui anapotoka nje. So mwili unashindwa kupigana kwa nini? Hizi jinsi za kuzuia magonjwa ama mwili jinsi ya kupigana na magonjwa ama security ya mwili wa binadamu ni aina tano.
Naam.
Wengi hujua ya kwamba ni immune system peke yake. Unapoulizwa kinga ya mwili, unajua kinga ya mwili ni hiyo tunasema kwa kizungu immune system. Lakini mwili ina njia tano ya kujikinga. Njia ya kwanza ni hiyo tunajua immune system,
Watazamaji.
watazamaji wengi wanaelewa hivyo. Na pia kuna kitu tunaita microbiome, na hapo ndio nataka tutaongelea sana. Microbiome sasa ni tumbo.
Naam.
That is part of body defensive mechanism. Haya, tuko na kitu tunaita DNA. Unaona, DNA ni njia moja ya mwili ya kujikinga na magonjwa, ama ni sehemu moja ya mwili, ama ni security ya mwili ya kukinga mwili na magonjwa.
Naam.
Na huwa anasema unapopata saratani ndogo kama the ball point pale mbele, DNA kuna uwezo ya kupigana. Unapopata saratani, unaona ile kitu ambacho tunatumia kufungia viatu, kamba ya viatu.
Naam. Naam.
Pale mwisho wa kamba wa viatu kuna that hard thing, kuna hiyo kitu kigumu. So na imewekwa ndiposa unapoweka ile kamba kwa tundu lile la kiatu iweze kuingia kwa urahisi.
Naam.
So DNA ya binadamu iko na vitu kama hizo ambazo tukiwa shule tulikuwa tunaambiwa inaitwa telomeres. Telomeres, na mwalimu alikuwa anasema the longer the telomeres, the longer your shelf life. Kwa nini? Kwa sababu telomere inazuia DNA kuwa isikuwe damaged ama DNA isiharibike.
Naam.
So unapokula chakula ambacho hakifai, Inamaliza zile sehemu za mwisho za DNA zinaanza kuwa fupi. Na DNA ikiwa na hizo telomeres ambazo zinastahili, zinaweza kupiga hata saratani ikiwa ndogo kabla haujajua uko na saratani, mwili itaweza kuipigia pale.
Mm. Mm. Aha.
Sasa hiyo ni sehemu moja ya mwili ya kujikinga na magonjwa ambayo ni DNA.
Aha. Mm. Naam.
Tunasema deoxyribonucleic acid, that is DNA.
Mhm. Mm.
Then tunakuja kwa kitu tunaita angiogenesis.
Mhm.
Angiogenesis ni mishipa ya damu na jinsi damu inapelekwa na hiyo mishipa ya damu.
Mm.
So mishipa ya damu ikikuwa kuzidi mwilini mwako, utakuwa na shida kama watu ambaye wana high blood pressure. Utapata macho inapotea.
Naam.
Kwa nini macho inapotea? Mishipa imekuwa ikazidi ya damu kushinda jinsi ambavyo inastahili.
Naam.
Mishipa ya damu nayo ikiwa michache kushinda jinsi ambavyo inastahili, sehemu zako za mwili zitaanza kufa ama kutokusikia.
Mm.
Ukiguza hausikii sehemu ile, inaanza kuwa baridi.
Naam.
Na mara nyingi utaipata na watu ambao wako na high blood pressure na watu ambao wana ugonjwa wa kisukari, msukumo wa damu, na watu ambao wana ugonjwa wa sukari.
Mm.
So unapokuwa na shida ya angiogenesis, mishipa ya damu kukua ama kukua zaidi ni hatari, kukua chache pia ni hatari.
Mm.
Na hiyo ni sehemu moja ya mwili kujikinga.
Mm.
For example, ukipatikana na kidonda, kidonda kinapopatikana lazima mishipa ya damu ianze kukua pale, kwa sababu yenye ilikuwa imekuwa affected iweke mpya, ndiposa hichi kidonda kiweze kupona.
Mm. Kipona.
Exactly.
Mm.
So sehemu nyingine ni stem cells.
Mm. Mhm.
Stem cells zinakuzuia ama ni sehemu moja ya kinga ya mwili.
Naam.
Tumesema ni vitu vitano. Stem cells ni sehemu moja ya kinga ya mwili.
Mm. Mm.
Stem cells, ninapojaribu kufafanulia mtazamaji, ni kwamba stem cells huwa ndio inafanya unaponyoa nywele, nywele yako inamea.
Mm. Naam.
Hiyo ni kazi ya stem cells.
Mm. Mm.
Unapogwarwa na kitu ngozi inarudi kwa sababu ya tumesema angiogenesis, na pia stem cells itarudisha ile ngozi.
Mm.
Unapokuwa na kidonda either kiko ndani ama nje, ni kazi ya stem cells kumeesha.
Ukikata kucha.
Ukikata kucha, exactly, hiyo ni sehemu, ni kazi ya stem cells.
Mm. Mm. Mm.
So stem cells zako zikiwa na upungufu, haitaweza kukupigania, haitaweza kureverse.
Naam. Naam.
Kazi ya stem cells ni kama kidney, liver. Liver yako inapokuwa mgonjwa, ibaki kitu kidogo, ina regenerate, tunasema ina regenerate kwa Kiingereza, inakuwa tena, inarudi katika sehemu ambayo inastahili.
Mm.
Hiyo ni kazi ya stem cells. So ukiwa na shida ya stem cells, utakuwa na ugonjwa ambaye hauponi, kwa sababu stem cells zako ndio ziko na shida.
Mhm.
Angiogenesis, mishipa ya damu ndio iko na shida, DNA ndio iko na shida. Na hizi sehemu za mwili zinakinga mwili kulingana na risasi ambazo ziko nazo. Najua mtazamaji atatuuliza kwa nini tunaongelea kuhusu lishe bora? Kwa nini lishe bora?
Kwa nini lishe bora?
Kwa nini kila wakati lishe bora?
Naam.
Ni kwa sababu mwili wako unao kinga, na kinga ya mwili wako inatumia risasi.
Mm. Mm.
Sasa mwili wako hauna risasi na unataka ukuzuie. Mwanadamu kila siku, siku na mchana, tuna vitu chembe chembe ndogo tunaita cells. Mwanadamu alianza as a very strong, small atom, kitu kidogo sana inaitwa cells. Tukatengeneza cells nyingi tukaziita tissues.
Naam. Basi daktari, ningetaka turejelee hizo sehemu tatu za mwili ambazo umezitaja, tano ambazo umezitaja kunradhi, tunapozirejelea pengine.
Tano. Yes.
Manake maradhi mengine unapata inamshika hata mtoto mdogo kwa mfano, utasikia ameenda kuongezwa hizo stem cells kwa mfano. Utapata chembe chembe vile vile hizi za DNA. Sijui tunaporejelea hizi sehemu tano, ni vyakula vipi hapa tupaswa kuzingatia pengine tangu utotoni, wapo mtu ako na uwezo, manake tutakuwa tunakuja kwa hilo swala la uchumi. Mtu azingatie nini kwa mduara, hata kunywa maji pengine, gusia hilo kwa mfano. Kwa mfano tu mwananchi ule wa kawaida.
Pale ndio tunasema hizo ndio risasi za mwili.
Mm. Naam.
Chakula ndio risasi za mwili. Na unapokosa upungufu, magonjwa tunasema ni vitu viwili, uchafu na kukosa.
Mm.
Unakosa madini katika mwili wako.
Mm.
Uchafu ni kukula mfano wa chakula. Kuna chakula na kuna mfano wa chakula.
Naam.
Tunasema na kizungu food like. Na watu wengi wanatumia food like.
Mm.
Food like ni chakula ambacho kimetolewa madini, kikawekwa kwa mikebe, kikawekwa kwa chupa, kikawekwa kwa pakiti, kikarushwa kwa mafuta mengi ikachamka.
Mm.
Hiyo ndio tunaita food like, na hiyo ndio tunatumia tukiwa watu wengi sana. Na tunapotumia chakula kama kile, na kwa sababu kimetolewa madini na kikaongezwa, na mara nyingi inaongezwa sukari kwa wingi, Inaongezwa chumvi kwa wingi, inaongezwa mafuta mengi kwa wingi. So ikiwa imefichwa ndani ya kile mfano wa chakula, unaona? So unapotumia chakula kama kile, askari wa mwili wanalemewa. Na wanapolemewa unaanza kufeel at dis-ease.
Mm.
Kizungu tunasema at dis-ease. You are not at ease. You are diseased, you know? Kwa nini? Because tunasema disease is deficiency and toxicity. So ni chakula kipi? Jinsi ambavyo unaniuliza tutakula.
Mm.
Unapoamka asubuhi, mwananchi wa kawaida anapoamka asubuhi ni mkate na chai, na pengine umepakwa siagi.
Eh.
Mkate na chai, hapo chakula hicho cha asubuhi, ama na zile tunachemsha kwa mafuta mengi tunaweka asubuhi tunakula.
Mm.
Hiyo chakula hakina fiber. Fiber ni kamba kamba ambazo zinapatikana kwa mboga, ni kamba kamba ambazo zinapatikana kwa matunda na ngozi pia ya matunda. Unaona, hiyo ndio tunaita fiber. So unapokula mkate na chai asubuhi haina fiber. Saa 4 inapofika, unajua mkua pia na mandazi ama ndazi na chai.
Na chai. Mm.
Saa 7 inapofika ni mchele maybe na mboga ama na nyama, na ni mchele ambaye pia ni mweupe ama ni mchele huu mwingine, lakini haina fiber.
Mm.
At the end of the day haina fiber, haina zile kamba kamba za kufanya hizo chakula kitembee jinsi ambavyo kinastahili ili kitoke nje.
Mm. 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 Mm.
Usiku unapofika tunachukua wengine watatumia spaghetti usiku, mwingine atakula ugali na nyama, na watu hukula usiku mara mbili. Anapofika kutoka kazini ale maybe mabaki yaliyobaki mchana ale hayo, alafu akule lunch ya usiku.
Mm. Mm.
Umekaa umejiangalilia, umeingia kwa social media umejiangalilia.
Saa tatu, saa 3 hivi, saa 2, saa 3.
Watu wengi hukula saa 12 na saa 3, alafu wanakula saa 7 ya usiku.
Mm. Ala.
Yes, most of the people wanakula hivyo 7 usiku, ama ako na snack, anapojiangalilia televisheni anakula.
Mm. Mm. Mm.
So kuanzia asubuhi umekula vyakula ambavyo vina vyakula ndani yake, umekula vyakula ambavyo vimejaa sukari na chumvi na mafuta kuanzia asubuhi, na hiyo sasa ndio inaleta shida kwa tumbo lako.
Mm.
Tunasema that is the genesis of diseases. What you eat, the body is made up of what you eat.
Mm.
After long term abuse of the system, the body shows up the symptom.
Mm.
Vijana ambaye ni wachanga saizi wa miaka 20, unapomwambia kuhusu lishe bora anashindwa unasema nini, lakini atavuna kwa uchungu.
Unasema nini?
Miaka 35 atafika.
Basi kabla tufike hapo kwa huyu kijana. Sasa basi nisinywe chai na mkate peke yake, nifanyeje? Maanake huo mkate ndio nimeangalia watu wamepandishwa bei kulingana na ule mswada wa fedha, sijui kama utapunguzwa. Lakini huu mkate ndio kwa mwananchi wa kawaida naweza nikachukua nile na watoto wangu asubuhi, nipake siagi, ninywe na chai. Basi ni nini kingine ningekula cha bei nafuu ambacho kidogo naweza nikajikinga nikafanya wale askari wawe na nguvu?
Nikirudi nyuma, tunapokuwa tukikua tukiwa watoto wachanga, hatukula mkate.
Mm. Naam. Mm.
Mkate ulikuwa unakuliwa mgeni akija, ama wakati kuna sherehe ndio tutapata ule mkate ama chapati.
Mm.
Tulikuwa tunakula nini? Tulikuwa tunakunywa uji, na mara nyingi ule uji una sukari, haujawekwa sukari.
Ni kweli?
Alafu chakula ambacho unastahili kukula, when you put anything on the table, ndio tunasema kwa Kiingereza, you are either feeding diseases or fighting diseases.
Mm. Mm.
Anything you eat, you are either fighting diseases or feeding diseases. Chochote unachokula, either unatengeneza magonjwa ama unapigana na magonjwa.
Mm. Naam.
So tunapoweka chakula, tuweke chakula juu ya meza, chakula ambacho kina madini. Kwa mfano asubuhi unapoamka, umechemsha mayai yako matatu, na mara nyingi husema kama unatumia mayai, kama we ni mwanamke ama mwanadada, unastahili kutumia mayai matatu, na ni mayai ya kienyeji.
Mm. Naam. Mm. Mm. Naam. Mm. Mara moja.
Mara moja katika maamkuli moja hivi, ukikula hivi unakula mayai matatu.
Ah. Aha.
Na yale mayai matatu chemsha.
Mhm.
Mara nyingi chemsha, usikule yenyewe, wekwa kwa mafuta.
Mm.
Chemsha, alafu usile mayai peke yake na usile mayai na chai.
Mm.
Kwa sababu chai haina fiber, mayai haina fiber. Lakini mayai tunasema is a complex food, ina madini ambayo mwili inahitaji. So utakula mayai vipi? Uchemshe mayai yako matatu. Mwanaume anastahili kula mayai 4 hadi 6.
Kwa mlo mmoja.
Kwa mlo mmoja.
Aha.
Mwanaume mayai 5 hadi mayai 4 hadi 6
Mm. Lakini isiwe kila siku ya wiki, mfano mara moja kwa wiki mfano.
kila siku.
Aha, haya sawa.
It is kila siku.
Mhm.
Kwa nini? Unless ule mwanadada ama ule mwanaume ana shida ya allergy.
Ana sinuses, ana asthma, pumu, ugonjwa wa pumu, ana bronchitis, ana shida ya pulmonary problems.
Naam, naam, naam. Naam, naam, naam. Mm. Ngozi pia pengine inatoka majipu.
Na pia ngozi akikula mayai yanatoka, so hiyo atapunguza.
Haya, turudi pale. Mayai yangu matatu.
Lakini mayai yako matatu, chukua mboga, na si mboga tu, mboga yako isiive.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mboga yako pasha tu moto kidogo ama upike kidogo, unapokula unasikia kana kwamba haijaiva.
Naam.
Tunasema kwa Kiingereza you steam the vegetables.
Mm.
Don't cook vegetables, steam vegetables.
Mm.
Unaona?
Mm.
Pia kitu kingine, if possible, kama inawezekana, kula kile chakula kikiwa kibichi, mboga ikiwa mbichi. Una mayai matatu, uko na karoti ambaye ni mbichi, uko na cucumber ambaye ni mbichi, na uko na kitunguu asubuhi. Uko na nyanya, kitunguu na cucumber.
Mm. Mm.
Utakula asubuhi vizuri, na salad iwe nyingi, iwe kama sahani mzima, pia na mayai yako matatu.
Mm. Naam. Mm.
Kama uko nyumbani pale mashambani, tuko na kitu tunaita, I don't know tutahitaji kuna viazi vitamu na mboga, sina chai.
Viazi vitamu. Mm. Mhm.
Na hapo ndio watu wengi wako na kiungulia, kwa sababu anapokula viazi vitamu na chai, inapofika ndani ya tumbo inachacha, kwa sababu any cooked food is acidic.
Mhm. Mhm. Mm.
Chakula chote kimepikwa kina asidi. Chakula chote ambacho ni kibichi ama kimepigishwa moto kidogo ni alkaline.
Mhm.
So raw food is alkaline, cooked food is acidic.
Mhm.
So unapotaka kubalance pH, tunasema unakula chakula nusu kimepikwa, nusu kibichi. Na pale kibichi ndio tunatengeneza salad. Unaona, tunatengeneza smoothie, tunatengeneza juice. Smoothie unachukua blender yako, unakatakata sukuma, spinach unaweka kwa blender ikiwa mbichi, unaweka avocado, unaweka apples kama tatu nne, alafu unaweka maji kidogo, unasiaga, unatengeneza uji mbichi.
Mm.
Uji mbichi ndio tunaita smoothie.
Naam.
Tunaweza weka pia, tunatoa juices. Juices ni wakati unaweka kwa extractor, mashini ambayo inatoa fiber upande hii na maji pande hii ya ile karoti ama ile cabbage ama ile nini.
Mm.
But every time unapokula asubuhi, mchana na jioni, hakikisha kuna chakula kibichi kwa chakula chako. Na ndiposa millions of people today wako na shida ya tumbo, wako na mgurumo wa tumbo, wako na ulcers, kidonda cha tumbo. H. pylori ni the talk of the day in the family. Tuna kitu tunaita gastritis, acid reflux, hyperacidity. Kuna ugonjwa tunaita heartburn, kiungulia.
Mm.
Jinsi umesema, kiungulia kina watu wengi sana.
Mm.
Unajua ni kwa nini? Kwa sababu tunakula vyakula ambavyo vina vyakula ndani yake, processed foods, eh? Refined foods, carbonated drinks.
Naam.
Hizo ni vyakula vimetolewa, vyakula vinatengenezwa mfano wa chakula, na ndiposa unapovitumia kwa muda mrefu unakuta ya kwamba askari wako wa mwili wanakosa risasi.
Mm.
Risasi ni vitamins and minerals, ndiposa isaidie kupigana na magonjwa ama ku maintain good health, uwe na afya bora.
Naam. Daktari, nakukatiza kidogo unaposema kwamba basi hii asubuhi nimekula yale mayai yangu matatu na pengine ile smoothie ambayo umezungumzia pale. Lakini kwa Mwafrika wa kawaida anataka kile kikombe chake cha chai. Hapa kitakujia wapi? Akiwacha achane nayo hii chai, achane nayo jamani. Manake anataka kujua chai yangu itakujia wapi.
Nasema tea is a sweet poison.
Mhm.
Sweet to the taste buds, poisonous to the cells.
Naam.
Kuna kitu kimoja tunasema hivi, slogan yangu inasema hivi, do not feed the stomach, feed the cells. Kwa sababu hata afya ya tumbo lako ina depend na afya ya chembechembe za mwili ambazo tunaita seli.
Mm. Mm.
Afya ya tumbo yako.
Naam.
So usipatie tumbo lako chakula. Na nitasema hivi, unapoona watu wana tumbo kubwa, samahani, lakini ni ukweli ambao ni ukweli.
Mm.
Unapoona mtu ana lile tumbo kubwa, huwa ana feed the stomach, ha feed the cells.
Naam.
Tunapo feed the cells, tunapatia tumbo chakula ambacho kiko na chakula ndani yake. Lakini tunapo feed the stomach, tumbo itaonekana, ita protrude kwa sababu tunakula chakula ambacho hakifai. So mimi husema hivi, chai unapokunywa sukari na maziwa inachacha.
Mm.
Unapoenda Ulaya, ile chai ya kawaida ya Mwafrika hapa tunaita, ukienda Ulaya wanaita African tea.
Mm. Naam. Mm.
Kwa nini?
Ni Afrika.
Kwa sababu ni Afrika.
Mm.
Mzungu anakunywa kitu kinaitwa black tea na anaweka either lemon ama mkarafuu ndani yake, ama anachanganya na hizo viungo, Anatengeneza black tea, black coffee or black tea. Haweki maziwa wala haweki sukari. Na anapokunywa black tea kuna catechins. Anapokunywa kitu tunaita coffee, ina stimulate the stem cells. Kwa hivyo inasaidia mwili wake. Lakini anapochukua coffee aweke sukari, sasa inakuwa sumu. Inakuwa opposite. Unapochukua chai unaweka maziwa na unaweka sukari. Maziwa na sukari inachacha, na ndio watu wengi wana shida ya tumbo. Kwa sababu unapokula mkate una yeast.
Naam.
Yeast tunahitaji kwa Kiswahili, una yeast. Hiyo yeast ya kufanya ule mkate ufure, unaona?
Naam.
Alafu kuna maziwa na kuna sukari. Unapofika kwa tumbo unatengeneza pombe.
Ala.
Inachacha. So inapochacha ndio unakuwa na ile shida ya acid reflux. Yani maji kali yanapanda yakishuka. Tumbo inakuwa imefura, inakuwa bloated all the time. Unakosa kusikia kwenda haja. Unajua tulisema mambo na fiber. Fiber ni gari ya kupeleka uchafu nje. Na kukiwa na gari pale mbele ambayo imeharibika, kutakuwa na traffic.
Naam.
Kabla polisi waje wakaumue ile jam, kutakuwa na traffic kubwa sana. The same thing na tumbo letu. Unapokula chakula ambacho haina fiber, ile chakula inabaki kwa mara ambayo tunaita the large intestines. Because kila chakula inaenda kwa tumbo. Ikifika kwa tumbo, tumbo inamwaga yale maji kutoka kwa liver, kwa gallbladder na pia kwa pancreas. Inaweka insulin kwa kile chakula ambacho tumekula. Ndio kinasukumwa, kinaenda kwa small intestine. Tumbo haikuli chakula. Don't feed the stomach.
Haya.
Tumbo inasukuma chakula to the small intestine. In the small intestine kuna villi. Villi ni ile kitu inakaa unaponunua nyama, kuna ile kitu inakaa towel. Hivyo kwa mwanadamu ako nayo. Lakini yake lazima utumie machine, it is microscopic ndio uone.
Ndio uione.
So ile villi inafinya juice kutoka kwa karoti, inafinya juice kutoka kwa spinach, inafinya juice kutoka kwa viazi. Hiyo juice sasa ndio inavutwa kwa damu. Ikivutwa kwa damu, pale ndio tuna chembe chembe ambazo zinaitwa cells. Cells inapokea kile chakula na kukipeleka sehemu ambayo inastahili. Uchafu unabaki. Uchafu ukibaki unasukumwa katika tumbo kubwa, ndio tunaita large intestines. Alafu inasukumwa, that is peristaltic movement. Lazima ifinye ikisukuma, ifinye ikisukuma. Unapokula ngano, chapati ambayo ni mweupe, mandazi ambayo ni nyeupe, hata ngano ambayo ni ya brown, unapoikula jinsi ilivyo, iko na kitu tunaita gluten. Gluten ni glue. So tunapomaanisha nini? Inaenda inashika tumbo lako kwa sababu umekula chapati na nyama. Chapati na nyama, iko wapi fiber? There is no fiber there.
Sasa anapaswa ale nini? Maanake bado tuko kwa ile ratiba yetu. Asubuhi mumwambia chai ikiwezekana achane nayo.
Exactly.
Haya basi saa nne saa nne hapa kwa
Na si lazima ale mayai.
ya, si lazima.
Anaweza kula kitu kama githeri, tunasema kwa kuwa wanakula githeri na mboga.
Ni kweli.
Anaweza kula ugali na mboga asubuhi. Anaweza kula nyama, lakini si nyama choma, lakini si ultra processed meat. Zile manyama zimetengenezwa zikawekwa kemikali, zikawekwa chumvi, zikawekwa mafuta.
Nyama tu anunue aandae kwa nyumba.
Nyama nunua ama chinja kuku wako, kaanga vizuri, ule nyama. Na nyama ukila ndio iweze kutembea kwa tumbo lako. Weka mboga. Weka mboga, na ikiwezekana mboga mbichi.
Jaribu sana uweke mboga.
Kuna kabeji mweupe na tuna kabeji ya purple.
Sawa sawa.
Tuna carrots, tuna beetroot, tuna lettuce, tuna cucumber, tuko na vitu tunaita celery, tunaita celery sticks. Tuna pia mushrooms unaweza kula asubuhi pamoja na mboga. So kuna chakula ambacho tunakulanga mchana, unaweza kila asubuhi, lakini weka mboga. Ndio mboga iko na madini, mboga ni alkaline, haitatengeneza asidi, itabalance pH ile chakula ambacho umekula, na hii mboga itafanya uchafu utoke.
Naam.
Nikwambie, watu wengi hula na hawasikii kwenda choo. Hauwezi enda choo bila kusikia. So ni lazima usikie, you obey the mother nature. So watu wengi wanakula chakula na kwa sababu kinashika katika mara, zinakaa katika matumbo. Unakuta mtu, daktari anapopiga picha anaandika a lot of feces seen. Choo nyingi ndio inaonekana kwa mara yake. Na hii choo kumbuka iko ndani ya mwili, mwili ambao una joto. Kwa hivyo inafanya nini? Inaoza. It decomposes. Anything decomposing, it has byproduct. Itatoa harufu mbaya, itatengeneza makamasi, eh? Itatoa harufu mpaka kwa mdomo. Unakuta mtu anasugua mdomo wake, lakini anapoongea anatoa harufu mbaya.
Harufu mbaya.
Shida iko ndani ya tumbo. Tunasema mara kutoka hapa mpaka nyuma imeshikana. So ile njia ikiwa na traffic, Choo haitoki, kuna traffic imefungana, harufu itatoka kwa mdomo, na ile chakula itatengeneza gesi, ile choo ilistahili kutoka itatengeneza gesi, itafanya tumbo lifure, itafanya tumbo lako liwe kubwa, na zaidi ya yote ina leak to the blood, inaingia kwa damu.
Haya. Mm.
Na inapoingia kwa damu utaumwa na kichwa kila mara, utachoka kila wakati, joints zako zitakuuma ama viungo vya mwili vitakuuma, na hata nerves. Kuna wenye wanakuwa na kitu tunaita fibromyalgia, wanaumwa na mwili, hawajui ni wapi inauma, wanasema kila mahali inaniuma. Kwa nini?
Inaniuma.
Kwa sababu anakula chakula ambacho hakina chakula ndani yake.
Mm. Mm-hmm.
Yes.
Daktari, nataka tumalize hii ratiba ya siku tu peke yake. Haya, ndio huyo amejikakamua akala ile githeri yake mfano asubuhi na mboga pale kidogo akala. Saa nne amehisi njaa, jamani, yako ofisini. Kila mtu anakimbia chai chai chai. Hiyo hiyo chai ambayo umesema. Bila shaka ushamfunza mtazamaji kwamba hii chai ajihadhari nayo. Pengine ataenda basi akunywe hii chai ya mkandaa ambayo haina maziwa. Ata afanyeje, akunywe na nini mfano? Maana hizi
Unaposikia njaa saa 4, si njaa unasikia, ni kitu tunaita false hunger.
Ni nini?
Chakula kimetoka kwa tumbo kimeenda to the small intestines, kwa mara ambaye ni madogo. Chakula kikitoka kwa tumbo kikienda kwa mara, si kusema huna chakula, uko na chakula lakini ni sehemu ambayo imehama, imetoka kwa tumbo ikienda to the small intestine.
Naam.
Na watu wengi wana snack. Tunasema kitu kingine kimesumbua watu wengi na mashida za tumbo, kidonda cha tumbo, kufura tumbo, kutokusikia kwenda haja, ni kukula in between meals. Haustahili kusnack in between meals. Na kama utakula katikati wa chakula hiyo ya saa 4, kula salad. Kula either salad ya mboga ama salad ya matunda, ama kula apple ama ndizi.
Ama ndizi.
Unaona? Lakini unapokunywa chai, unaweza kunywa chai tunaita green tea. Unaweza kunywa chai tunaita hibiscus tea.
Naam.
Unaona? That has medicinal compounds. Unaona, inasaidia mwili, inapea mwili risasi ambazo inahitajika. Lakini unapokula mkate tena ama andazi na chai saa 4, lazima utakuwa na shida ya tumbo, na tumbo inataka kupumzika. Tunastahili ukikula chakula asubuhi, chakula kingine ni saa 7, chakula kingine ni jioni. Hapa katikati ya chakula kunywa maji.
Kunywa maji.
Na ndio watu wengi wako na shida ya ngozi, kwa sababu unapata hapa katikati ya chakula hakunywi maji.
Mm.
Unastahili baada ya kula chakula ukae lisali 1.5, anza kunywa maji. Inapofika wakati wa kula lunch, dakika 30 kabla ukule lunch, wachana na maji. Jiandae dakika 30 ule chakula cha sasa, cha mchana.
Mchana.
So unapokula chakula cha mchana, baada tena ya 1.5 hour, hapa katikati kunywa maji. Haujaenda hospitali ukapata mgonjwa wa daktari ameandika ongezwe maji, anawekwa chai. Ushaiona? Ama daktari amesema hauna maji, unawekwa soda. Ama daktari amesema hauna maji, unawekwa juice. Ushaiona?
Mm-mm.
Tunaweka maji kwa sababu hakuna kitu kinaweza simamia maji. Haujaiona ng'ombe ambaye ana kiu akapewa chai, kupewa maji. Na huwezi chukua chai uweke kwa beseni ukaoge mwili, itachafua mwili wako.
Mm-mm. Mm.
So the same thing, tunapokunywa chai inatengeneza moto ndani ya mwili wetu.
Mm.
Kuna ugonjwa unaitwa arthritis.
Mm. Mm.
Watu wengi ambaye wana arthritis, number one cause ni chai, maziwa, sukari, si majani chai. Maziwa ukichanganya na sukari, number one cause of arthritis, kwa sababu inatengeneza asidi.
Mm-hmm.
Tunasema arthritis is inflammation of the joints caused by acidity level in the blood. Hii acid inapoingia kwa joint yako inaanza kuwaka moto, kuchoma cartilage na inakausha maji. Ninafanya hivi kwa sababu niko na cartilage na niko na maji ambayo tunaita synovial fluid. Mkono unafanya hivi kwa sababu kunao. Lakini acid inapoingia kwa joint, mkono utaanza kubadilisha hata jinsi ambavyo unastahili kukaa, kwa sababu kuna wear and tear of tissues. Kianzilishi ni nini?
Mm.
Ni ile chakula umekuwa ukitumia acid forming food. The same thing, mtu ambaye ana shida za pumu, asthma, allergy, bronchitis and adenoids, anatumia chakula kinaitwa mucus forming food.
Mm.
Mwanadamu ametengenezwa na chakula ambacho ukija kwangu, ninapokuangalia ninajua unakulanga nini. Ninapokuangalia, unaponielezea jinsi ambavyo unasikia, mimi huona fridge.
Unajua kabisa, naam. Mm. Mm.
Mimi naona barafu yako nini umeweka pale kwa barafu.
Mm-hmm. Naam.
Mimi ninakuona ni nini wewe hukula unapokuwa katika sehemu zako za kazi.
Naam.
Kwa hivyo unapokuwa kazini hautumii a lot of energy, especially sisi ambayo tunakaa chini. Alafu unakula 4 meals to 10 meals in a day. You keep snacking in between meals. It's evil. Na kitu kingine, unapokula chakula na maji, unaweka chakula Vijiko viwili unaweka maji.
Mm.
Unaweka chakula, unaweka maji. Si uchukue hiyo chakula umwagilie maji kule basi.
Nataka tuelekee kwenye mapumziko mafupi bila shaka. Haya, mtazamaji, mnawekwa kwenye ilani, hususan wapenzi wa chai, wale ambao mnakula mkiwa mmeweka maji hapo, mnawekwa kwenye ilani, maanake mnaambiwa kwamba wale askari wa mwili mnafanya nini? Mnawafanya wakose nguvu za kupigana na magonjwa ama na maradhi. Tuelekee kwenye mapumziko, unatazama jukwaa la KTN, mafunzo kemkem hapo, wengine tumerejea darasani ili kujifunza lishe bora. Tunarejea.